Tukielekea kaunti ya Isiolo sasa, wakazi wa kaunti hiyo wanaopakana na kambi ya jeshi iliyoko eneo hilo wanalia ngowe kwa kile wanachokitaja kuwa kunyanyaswa na wanajeshi hao. Baadhi ya familia zimeathirika kwa vilipuzi vinavyoachwa na wanajeshi wanapofanya mazoezi. Saida Swale anaarifu zaidi.
Ibrahim Hussein Hamisi anajizuia kutiririka na machozi anapotusimulia masaibu yake. Ni mkazi wa eneo la Maili Saba, kaunti ya Isiolo. Mikononi na miguuni kovu zingalipo baada ya kile anachodai kuwa bomu kumlipukia. Akiwa mfanyabiashara wa vyuma vikuukuu, anasema aliuziwa chuma kilichomletea masaibu hayo.
Pigwa mguu hii mgoti ikaharibika, na hii ingine naye ikakosana kwenye joint. Nikahangaika, hakuna mtu wa kuniangalia sababu bibi alikufa. Haya, watoto naye walienda mbalimbali, hakuna walioko karibu. Kisha hapo nikaendelea kuhangaika mpaka wa saa hii mimi nahangaika tu.
Kulingana na Ibrahim, vyuma hivyo vilimilikiwa na wanajeshi wa kituo cha kaunti ya Isiolo. Licha ya kulalamika kuhusu vifaa hivyo, anasema hakupewa fidia ya aina yoyote. Nyumba anamoishi ikimilikiwa na msamaria mwema aliyeifahamu hali yake.
Hapo sasa maisha yangu ni kuhangaika, nikarudi nikapigwa na wezi tena, nikalala hospitali mwezi moja.
Ni madai yanayoibuka kutoka kwa wakazi wengi kaunti ya Isiolo wanaodai kuathiriwa na vyuma vilivyoachwa nyuma kila pale wanajeshi wanapofanya mazoezi yao. Monica Athibitari pia ni mwingi wa majonzi, ni mchoma makaa eneo la Kakili Burat na ana watoto watatu wanaomtegemea kwa hali na mali. Siku moja alipokuwa kazini alisikia mlio wa risasi na kuzimia. Alipoamka alijipata kwenye wodi ya hospitali ya wilaya ya Isiolo.
Mi nilitoka ndio niepe hiyo risasi, nikasikia hiyo risasi ya kwanza ilipiga ikapita, alafu risasi ya pili ndio ikaingia kwa kichwa, ndio nikakuja nikashukuliwa na pikipiki nikaenda hospital.
Naye pia Penina Kendi aliathiriwa na mlio wa bomu. Alikuwa mjamzito na kulingana na madaktari, ulemavu wa kusikia wa mtoto wake ulisababishwa na mlio huo.
Nikaona kuna mtu anatoka damu nyuma yangu, alikuwa anaitwa Sarus, ako hapa chini tu. Yeye ndiye alipigwa, mimi ni kuanguka tu nilianguka. Nilipoanguka, nilipoinuka nikasikia natetemeka, nikakaa natetemeka, nikaenda hospitali. Akaniambia ni mstuko tu.
Kulingana na wakaazi, tangu jeshi kupanua sehemu yao mwaka 1997 hapajakuwa na amani, wakilitaja kuwa tegemeo lao la lishe na maji. Wanadai kuwa jeshi haijawapa ruhusa ya kujenga nyumba za kudumu,
Jeshi wakatuambia hatupaswi kujenga nyumba permanent ambazo ni za mawe mahali pale, na hatupaswi kufanya miradi ya maendeleo katika ile shamba, tukae tu temporary kwa sababu wanasema ni kwao, na sisi tuko na haki sawa na Wakenya wengine ya kumiliki ile mashamba.
akitaja kuwa wengi wamelazimika kuuza ardhi baada ya kukosa budi na kuchoshwa na kunyanyaswa. Sio mara ya kwanza kwa Wakenya kulalamikia athari za vilipuzi katika makazi yao.
Bado tunagandamizwa, hatutendewi haki. Tunaomba ardhi yetu na jeshi, serikali ya kaunti ipate kuingilia kati, igawe mipaka.
Saida Swale, KTN Leo Wikendi.